Asante, karibu sana ndugu watazamaji. Leo tunajifunza kuhusu kanuni tano za fedha, kanuni tano za hela. Zipo kanuni nyingi ambazo tunaweza kuzitumia kupata fedha, lakini kwa leo tujifunze kanuni tano tu. Kanuni ya kwanza tunasema kuwa na mwaka mmoja wa fedha ya dharura. Manake ujipangie, uandae mwaka mmoja au tenge mwaka mmoja kwa ajili ya kuandaa fedha kwa ajili ya dharura. Lakini kanuni ya pili, weka 10% kuwa akiba yako kwa kila kipato unachokipata. Lakini pia wekeza 20% ya kipato chako ambacho umekipata katika hazina yako ambayo wekeza 20% katika maeneo ambayo inaweza fedha ikazalisha. Lakini kanuni ya nne, lipa fedha taslimu kwa yale matumizi makubwa kama vile sherehe, lakini kununua gari na matumizi mengine ambayo unalazimika kutumia fedha nyingi. Lakini kanuni ya nne, usijiulize maswali unapofika wakati wa kutumia fedha kwa ajili ya kununua vitabu, kwa ajili ya afya yako, lakini pia kwa ajili ya kumsaidia asiyejiweza. Kanuni hii inatusaidia katika kuhakikisha kwamba fedha tunayotumia kwa ajili ya afya na kununua vitabu yote tunakuwa tumewekeza na tunapata faida kubwa sana tunapoweka fedha nyingi kwenye vitabu na fedha nyingi kwa ajili ya kulinda afya zetu. Tukumbuke afya ni mtaji. Lakini kanuni ya tano na ya mwisho ambayo inaweza kutusaidia katika masuala ya kifedha, nunua kitu kizuri na cha thamani ambacho hiki unaweza kukitunza na kukitumia kwa muda mrefu. Wengi huwa tunaweza kununua vitu ambavyo ni vya bei ya chini, lakini ubora wake ni mdogo. Mwisho wa siku tunajikuta tumetumia fedha nyingi na gharama kubwa kukirekebisha na kutengeneza kitu hicho, ilihali matumizi hayo tungeweza kuya save, tungeweza kuyatunza kwa ajili ya matumizi mengine. Naamini umejifunza. Karibu, karibu sana, tuendelee kujifunza pamoja. Asante.